Leo tumekuja hapa Dunga, wilaya ya Kati, kuleta sadaka zetu ambazo main sponsor wetu ambaye ametupatia hizi sadaka ni PBZ, People's Bank of Zanzibar. Kwa siku hii ya leo tumeleta hapa kwa wenye wahitaji 53, na katika hawa tumewachagua ni mayatima pamoja na wenye mahitaji maalum. Huo ndio ulikuwa ujio wetu wa siku hii ya leo ya Ramadhani ya 26. Lengo muhimu ni kuja kutoa hii sadaka ya Ramadhani, japo kwa siku zimekaribia zinakwisha, lakini bado zipo, zimebakia chache, zimebakia siku 4 kwa 3, na pia sikukuu pia inakuja. Kwa hiyo ni lengo kuchanganya siku chache zilizobakia za Ramadhani pamoja na Eid el-Fitri ambayo iko njiani inafika karibuni insha Allah. Toka tumeanza hii taasisi yetu, tupo katika kuangalia, kuwajali hawa wenye mahitaji maalum. Sababu ya kuwatazama hawa, kuwajali na kuwaenzi ni kutokana na kwamba kundi hili unalikuta sana limesahauliwa, lakini sio kwamba tumeacha kuangalia na makundi mengine. Kama nilivyosema hapo awali, tumekuja hapa pia tumewapa mayatima, lakini sio mayatima pia tu, pia huwa tunawapa na wajane na watu wazima na wazee na wajane, makundi yote huwa tunayangalia sisi. Hivyo ndivyo huwa tunavyofanya.
Asma Mwinyi Foundation, maana yake mmetekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, na ushahidi upo katika Qur'an. Maustadhi Sheikh Hamza, inawezekana zile aya ukawa unazijua vizuri sana, lakini mimi kwa uchache wangu wa aya ninazozifahamu zipo zaidi ya 4. Moja inasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza kwa namna gani ambavyo tulivyotumia neema alizotupa. Neema alizotupa ni nazo zina tafsiri pana. Ukiangalia mikono, macho, lakini hata vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokupa na uwezo aliokupa, kama kuna uwezo wa kutoa sadaka, basi halikadhalika ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa, na atakwenda kutuuliza namna ambavyo tulivyozitumia. Asma, ukishirikiana na foundation yako ya Asma Mwinyi Foundation, umetoka ulikotoka kuja wilaya ya Kati, kwa nia ya kuja kutoa sadaka kwa ndugu zetu mayatima na wale ambao wanaohitaji wenye mahitaji maalum. Basi ni jambo jema, Mwenyezi Mungu atatulipa huko tunakokwenda, ambako wote sisi kila mmoja maana yake tunakufa.
Shukuru sana kwa msaada huu kwa kipindi cha sikukuu, kwa sababu nilikuwa sina kitu kifupi, na kwa nashukuru sana.
Shukuru Asma Mwinyi Foundation kwa kuja kutusadakia sadaka hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kila laheri na pepo yenye daraja insha Allah.